After meals, preserve hygiene for a better tomorrow.
Je, unajua watoto milioni 1.5 hufa baada ya kila dakika 15 kila siku kufuatia maradhi ya kuendesha?
Cholera is a harmful disease to the young and the old.
Takwimu zilizotolewa hii leo katika sherehe za kuadhimisha siku ya choo duniani zimebaini hayo.
Sio hata kama utachimba ile choo ya hiyo ni mzuri.
Tarehe 19 Novemba kila mwaka ulimwengu huadhimisha siku ya umuhimu wa choo, na katika kaunti ya Kajiado sherehe hizo hazikusahaulika, kauli mbiu ikiwa "Choo changu, hadhi yangu", madhumuni yake yakiwa kutoa uhamasisho kuhusu utumiaji wa choo, suala ambalo kwa wengi halipendi kuzungumziwa hadharani. Wanawake na wasichana wameonekana kuathirika zaidi hapa nchini katika maeneo ambayo hayana vyoo, huku vijiji 1870 tu vikisemekana kutumia vyoo.
The toilet coverage as per now, we are at 64%. So the remaining 36%, I know by the end of the financial year we shall be there.
Hata hivyo, kaunti ya Siaya iliyosemekana kuathirika zaidi miaka 2 iliyopita kufuatia kutokuwepo kwa vyoo, sasa ni moja ya kaunti ambazo zinaendelea kuimarika kwa kujenga vyoo na kukabiliana na maradhi.
Nilipoonyeshwa uzuri wa choo nilijenga, na sasa mi naona kama niko na afya mzuri, watoto hawahari magonjwa mengi.
Lakini hata hivyo, umaskini unachangia pakubwa katika suala hili.
Hakuna pesa, wanajenga choo.
Licha ya serikali kupitia Wizara ya Mazingira kupiga hatua kubwa katika kuboresha usafi wa mazingira na kuwahimiza wakazi kujenga vyoo ili kufikia lengo la saba la milenia juu ya usafi na mazingira, takwimu zinaonyesha kuwa watu milioni 2.5 hawana vyoo. Pheona Kenga, Citizen Nipashe.